Jana kwenye uzinduzi wa EP ya Mbosso Khan Moshedede, wageni mbalimbali walialikwa. Moja kati ya mgeni ambaye alialikwa alikuwa ni DC wa Instagram Mwijaku, ambapo baada ya kutoka pale kaja na ujumbe mzito sana kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram kuhusiana na wasanii wa comedy. Ameandika yafuatayo: wasanii wa comedy mna matatizo gani? Mkialikwa tu na Bongo Flava hata kiutani utani mnajaa kama nyumbu na hamnaga udhuru, mmejaza nafasi hata za wageni wa heshima. Balaa zito sana. Kaandika mpaka nimekosa sehemu ya kukaa. Da, Chege Chigunda ni wa kukaa nyuma kweli? Ameuliza hivyo DC wa Instagram Mwijaku kupitia kurasa yake hiyo ya Instagram. Yani anamaanisha kwamba wasanii wa comedy kila sehemu ambayo wanaalikwa wanatokea kwa wingi sana, na kama tunavyoelewa hapa Bongo bana, shughuli za kiburudani, ukisikia kwamba mtu fulani nimealikwa, yani labda msanii nimemwalika wa nyimbo na hivi kama hivi, sio asilimia kubwa sana anaweza kutokea. Yani kama ulialikwa wasanii 50 basi wanaweza kutokea asilimia 20. Tushajijengea hiyo mentality hiyo kwamba ukimwalika watu 50 hawezi wakatokea kwa pamoja. So comedy wao ukiwaalika wanakuja kama vile ambavyo umewalika. Kama umewalika 10 basi comedy kwa asilimia kubwa sana hao 10 watajitokeza. So Niffer ili swali limemgusa na alichapisha ujumbe kwenye kurasa yake ya Instagram akaandika yafuatayo: ila kiukweli hii kitu kinakera sana. Hii tabia ya baadhi ya watu maarufu kuwasema watu maarufu wenzao vibaya tena mtandaoni sio nzuri, haswa kuwasema na kuwabeza wachekeshaji. Kazi zao ndio zinawalisha watu wao wa muhimu, familia na kila kitu, na wao wana malengo, wanategemea connections za watu na makampuni yanawategemea kuwapa matangazo. Mnavyo wa downgrade sio sahihi kabisa, mwache tabia mbaya, la tabia chafu. And then akaendelea kuandika, hii mitandao imefanya watu muwe so entertained, sio vizuri watu wanatumia muda wao, hela, akili kuwaza na kufanya vitu, mnawakosoa kila siku. You people are so negative, why? Wangekuwa watoto wenu kwenye same career basi mngewang'ang'ania hivyo, mngedhalilisha hivyo? Ameuliza hivyo Niffer. And then akaendelea kuandika, waga mnaona mna umuhimu gani haswa kuwasema watu ambao hamwavishi, hamwalishi, hamna msaada wowote kwao? Nyie mna majumba, magari, watoto wenu wanasoma, mbona mnafanyaga mambo yasiyofaa? Tunakaa kimya. Kwa nini wao mnawasakama ovyo ovyo? Mfano, unambeza mtu kisa hajajaza kwenye show, ikiwa hukumsaidia promotion, kwa nini ufanye hivyo? Na je, wale walioenda hata kama hawakujaa mnawaonaje? Yani hao waliofika, kwa nini msiwashukuru mkawaambia waje tena? Au unasema wamejaa sehemu mpaka watu wa heshima wanakosa pa kukaa, kwa hiyo wao ni nini? Takataka au? Ameuliza hivyo Niffer. Akaendelea kuandika kwamba kwa nini huwa hamwazi kabla ya kupublish vitu, alafu wengine mnataka uongozi? Ili ni jembe kabisa ambao ametupa kwa Mwijaku pamoja na Baba Levo, ukizingatia hawa watu ambao ni machawa pia, lakini pia huwa anasema comedian especially kama Baba Levo, lakini pia Mwijaku jana tumeona amewasema comedian. And then akaendelea kuandika Niffer, nyesi ndio mtakuwa sababu ya wananchi kuandika no reform no election miaka 5 tena baadaye. Ameendelea kuuliza hivyo Niffer. Hawa ni vijana na wao wanapambania hatma zao, wanastahili heshima, mwaache wapambane kwa njia zao, watoboe kama nyie. Wakikosea wafate DM, wapigie simu, acha wajifunze kupitia makosa. No one is perfect. Mnavyowasema ovyo ki-influence watu washushe thamani zao, kwa nini? Acheni tabia mbaya kama hamna kazi za kufanya. Balaa zito. Akaendelea kuandika kwamba to all comedian keep fighting, mna mashabiki, tunawapenda, tunawaangalia na tunawafurahia, endeleeni kukaza na msisikilize maneno ambayo hayawaongezei kitu. Utajiri ni watu, sio pesa. Sasa ameandika hivyo Niffer, lakini ukipita hapo kwenye comment section, I hope comment za macomedian pia zitakuwa zimejaa. Huyu Mr. Mwanya ameandika ikifika saa 8 nitaandika asante sister kwa kusimamia na sisi. And then mwingine akaandika ni huyu hapa B Level Ba, akauliza kwani wewe ni nani dada? Baba Levo yo kaja kwenye page ya Niffer and then akamuuliza kwani wewe ni nani? Mpaka wanasema hivyo. Balaa zito sana. Kwa hiyo Baba Levo ameamua atoke hadharani na kumjibu kwenye peji ile ile ya Niffer. Anaga mbambamba Baba Levo, ukizingatia lidongo moja kwa moja limeenda kwake pamoja na Mwijaku. Drop comment yako hapo chini, ujumbe ambao ameutoa Niffer una mantiki kwa upande wako ama unalionaje? Unaweza kaachia maoni yako hapo chini. Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X, tunabaloza hivyo at Cawabe Media.